You. Ni wewe.
Unamaanisha nini kusema ni wewe?
Nimeambiwa nije niripoti humu ndani. Kumbe naletwa kwako.
Ya, Dr. Susan. Hii ni kazi. Lazima ufuate taratibu na kanuni. Unajua sehemu ya kazi, unaweza kufanya kazi na mtu usiyompenda, lakini unapaswa ufanye naye kazi tu. Natambua sisi tunatafuta mkate wa kila siku. Ni mimi. Labda ulikuwa na kitu gani au una shida gani nikusaidie?
Umeongea vizuri sana kuwa na utaratibu wa kazi, na kama ilivyo ni kazi. Nataka kujua kama kuna kazi yoyote ili nifanye.
No. Naomba nikukumbatia nikupongeze.
Kama ulitaka kuteka advantage juu ya hilo, imeshindikana. Mimi sio mtu wa type hiyo. Nataka kujua kama kuna utaratibu wowote wa kikazi uliobadilika ili nikafanye. Kama hakuna, Ken, sina muda wa kupoteza kukaa hapa.
Dr. Susan, niko nakufanyia surprise. Tunajua sehemu ya kazi wakati mwingine kama ufanyia surprise, sina maana nyingine na sina maana mbaya.
Thank you.
Okay? Basi naomba nisikilize. Sasa nachokuomba kitu kimoja. Naomba uwe makini sana. Upitie wodi zote na wale wagonjwa wote uliopokea wewe, naomba uwahudumie, hasa wale wenye hali mbaya. Kazi njema.